Mtazamaji, dabi ya Kariakoo katika ngao ya jamii hii leo imemleta mzee wangu huyu kutoka Arusha mpaka hapa Dar es Salaam kushuhudia timu yake ya Yanga ikicheza na Simba katika ngao hii ya jamii. Mzee, nikukumbushe kitu kimoja, katika mechi iliyopita kati ya Simba na Yanga, Yanga alifungwa kule Kigoma katika kombe la FA.
Ndio. Ni kweli.
Leo ni ngao ya jamii. Umetoka Arusha mpaka hapa, unadhani leo utamfunga mnyama?
Ndio, nashukuru mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu, mserehekaji wa baskeli, mshabiki wa Yanga kindakindaki. Usafiri wangu anatumia baskeli. Mimi na matumaini kabisa Yanga itashinda na nina matumaini ya 99%. Na imani kwamba tutashinda, tutapata matokeo mazuri.
Ni kwa nini haujaje na basi ukaamua kuja na baskeli?
Ndio, nimeonyesha uhalisia kama nilivyofanya wakati ule kwenda Kigoma. Mimi mara nyingi napenda kushabikia kwa jambo hilo, kutumia usafiri wa kujitegemea, kwani baskeli pia inasaidia kujenga afya yangu. Kwa hiyo mimi nashabikia kwa kutumia usafiri wangu wa baskeli kujitegemea, pia unanipunguzia gharama kwa sababu na uhuru wa kusimama mahali, kupumzika na kuendelea mambo yangu bila kuamuriwa kwamba bwana sasa twende, tumechimba dawa pale, ondokeni ondokeni, hapana. Kwa hiyo nikaamua nijisacrifice, nimejitoa kwa Yanga, timu yangu ya wananchi, timu ya wananchi mpaka kufika hapa nilipo.
Mara nyingi sana mashabiki wengi ambao wanakujaga na baskeli huwa mara nyingi sana baada ya kupata matokeo mabovu wanarudigi kwa basi. Vipi kwa upande wako wewe?
Mimi niko imara, ni mvumilivu wa mambo haya kwa sababu najua mpira, Waswahili wanasema bora na 90 minutes, mpira dakika 90. Matokeo ya kuhisi mimi huwa siyachukuli kama kitendo cha ndani ya uwanja. Kwa hiyo baada ya dakika 90 majibu huwa yanapatikana. Kwa hiyo lazima nivumilie hali halisi kama unavyokwenda kupima HIV, ukitegemea mzima unakutana unaambiwa bwana una maambukizi hapo. Unatakiwa kujinyonga.
Katika benchi ya Yanga sasa hivi kuna kocha mkuu Nabi, pia kuna Kaze jana ametambulishwa, pia kuna Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Africa. Unadhani benchi hili la ufundi litachagiza leo Simba kufa mapema?
Benchi hili litachangiza, lakini bado mapema mno. Hao watu wamekutana tu kikazi, walikuwa hawajashirikiana rasmi kiutendaji, lakini pia kwa ushauri wa leo, yule bwana Kazi ni mzoefu wa wachezaji wote na mechi za dabi. Kwa kuwa ni dabi hii tofauti na Rivo, sijategemea tulivyocheza na Nigeria kwamba tutacheza pia leo. Kwa na imani hilo benchi la ufundi linaongeza uzito fulani kubwa.
Baada ya kuja Yanga, msemaji Haji Manara, mechi zote ambazo alikuwa yeye tangu amekuja Yanga zote alifungwa. Leo anakutana na timu yake ya zamani. Unadhani Haji Manara leo endapo kama atafungwa, wazee, nimeshasikia wazee wa Yanga hawamtaki Haji Manara. Unadhani leo kama Yanga itafungwa, Haji Manara ana nafasi ya kuendelea kubaki Yanga?
Mwandishi wa habari hilo unasema wewe, mimi hizi habari sizijui kabisa, sijui, kwani siwezi kusemea jambo hilo, liko nje ya uwezo wangu. Mimi najua safari yangu na nitakia kheri Yanga kama timu wananchi ishinde. Kwa hiyo siwezi sijasikia jambo lolote.
Lakini Haji Manara, lakini si unamjua Haji Manara vizuri?
Namjua vizuri zaidi.
Ni msemaji wa Yanga sasa hivi.
Mimi ni kijana wangu na nimecheza mpira na babake Sunday. Kwa hiyo ni msemaji mzuri ndio.
Ndio. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho barabarani wakati unatoka Arusha mpaka hapa Dar es Salaam?
Kitu cha kushangaza kidogo, unaweza kukutana na vijana na pita pita sehemu nyingi kwenye vituo, nikipita mita kadhaa huku nyuma wanaanza kuzomea, wengine wanashangilia. Ni taratibu za washabiki. Kwa hiyo najua ni utani tu.
Unadhani leo mchezaji gani atafunga?
Faisal atafunga goli tatu, anaweza kaondoka na mpira mzee.
Faisal?
Ndio.
Sio Makambo?
Faisal.
Kwa nini Faisal?
Namwaminia mimi kwa tabiri wangu, kwa sababu tayari ninao.
Ndio.
Yuko ndani ya, kama unavyoona hapa. Naomba mshuhudie bwana waandishi wa habari.
Bana, mtazamaji, hapa ni kuna Mukoko Tonombe, alafu kuna Faisal Salum na Deus Kaseke.
Ndio.
Kwa nini una picha hii?
Na imani hiyo kwamba ndo hasa dalili nzuri hizo.
Katika
Nataka niweke ushahidi mbele yako ili uone, kwa sababu ningezungumza kwa maneno tu haitoshi.
nikukumbushe tu leo Mukoko Tonombe hatocheza kwa sababu ana red card. Watacheza watu wawili. Faisal ndo atafunga.
Na siri zaidi, kuna mmoja sitamtaja, naomba tu niweke benchi, lakini mafanikio yapo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Nawaambia timu ya wananchi waiombee timu hii ipate ushindi, wao na discipline Simba, kwa sababu mara nyingi wameongea sana. Wanadai wana makombe makombe makombe, sijaelewa makombe ya kiuganga, makombe ya chai, makombe ya kahawa, hilo silielewi. Lakini tunaanza ukurasa mpya sasa hivi, wavumilie. Leo tunawapiga yule kijana wao yule mvua ngovi, hana discipline yule bwana mdogo. Kwa hiyo asizoee tabia hiyo. Leo hachezi na ndio matumaini yao. Wale wachezaji muhimu wale akina Miquissone Chama wamefanya biashara, walisema Yanga haina kitu, wanawauza wa nini? Wameumia leo.
Imekula.
Asante sana bana mtazamaji, usichokijua ni kwamba kutoka Arusha mpaka hapa Dar es Salaam mzee amekuja kuishuhudia timu yake pendwa ya Yanga.
Ni kweli.
Kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba kama bado hujasubscribe, place button hapo chini uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwekea. Mzee, mimi nikutakia siku njema.
Nashukuru sana, kazi njema.
Nikutakia siku njema sana.
Kazi njema na ninyi.
Timu yangu mimi unataka kuijua?
Ndio, nataka nijue pia.
Baada ya mechi kuisha.
Mbona umenificha bwana?
Atakayeshinda.
Inshallah.